Somo letu lina kichwa nguvu ya agano. Nguvu ya agano. Nguvu ya agano. Nguvu ya agano. Tunaposoma Biblia zetu katika kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya 3, Mwanzo 3, Biblia inasema hivi. Kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 22 mpaka mstari ule wa 24. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 22 mpaka 24, Biblia inasema hivi. Bwana Mungu akasema, basi mtu huyu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi. Kwa hiyo Bwana Mungu akaona, akamtoa katika bustani ya Edeni aliyowekewa ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki na bustani ya Edeni, na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kulinda njia ya mti wa uzima. Amen. Tunaona mahali hapa Adamu baada ya kufanya dhambi ama kumkosa Mungu, Mungu alimfukuza. Alipovunja agano ambalo walikuwa wamepatana na Mungu, Mungu akamfukuza. Na Adamu hakuchukua muda kuomba samahani wala kurekebisha. Adamu alichofanya, alilalamika, alinung'unika, akasema mwanamke, mwanamke naye akukubali, akasema nyoka. Kukawa na muda mrefu wa mabishano. Mungu akaona mtu namna hii ambaye ana toba ni bora afanye nini? Aondoke katika nyumba ya Mungu, atoke mahali hapa, atoke kwenye eneo hili. Kwa hiyo Adamu akafukuzwa katika bustani ile. Baada ya kufukuzwa, kumbuka alikuwa anaishi na Mungu, anapata chakula upande huo, analima ardhi iliyobarikiwa, anapata mapato na kuendesha familia yake. Sasa alipofukuzwa katika bustani hakuwa na pa kwenda, ilibidi aende kwa nani? Nataka mnisikie vizuri hapa, naanza taratibu lakini ndio nataka tuelewane hapo mbele. Anatakiwa aende kwa nani? Manake alipokuwa anaishi kafukuzwa. Kama una mahali pa kuishi, hujajenga, una shamba, una kwako, ukifukuzwa eneo hilo unaenda kwa mwenye nyumba mwingine. Ni kweli? Ukifukuzwa nyumba hii unaenda kutafuta nyumba kwa mwenye nyumba mwingine, kutafuta favor, kutafuta huruma ili akupangishe. Na leo hii tunapozungumza mifano hii unaweza usielewe sana kwa sababu nyumba ni nyingi, wapangaji ni wachache na kadhalika. Lakini nyakati za nyumba kidogo, nyumba zilikuwa dimu. Mwenye nyumba alikuwa anaweza kufoka, kunyanyasa mpangaji, na mpangaji akapiga magoti na kuomba msamaha na kutengeneza na kufuata masharti anayopewa na mwenye nyumba. Wakati mwingine atamuuliza, wakati naweka tofali ulikuwepo? Choo unajua imejengwaje? Atamtukana kwa matusi ya aina mbalimbali. Ni kweli? Aha. Kwa hiyo ukifukuzwa hapa sasa na mwenye nyumba kama huyo, inabidi uende kubembeleza kwa mtu mwingine ambaye naye atakupa masharti yake. Kwa hiyo Adamu alikuwa anaishi na Mungu. Alipofukuzwa hakuwa na pa kwake, hakujenga, hakuwa na sehemu, maana ilibidi aende kwa Ibilisi. Amen. Usilale, nataka utulivu hata nyinyi mnaotembea tembea hapa. Muda mrefu nimeutoa kutengeneza mambo yenu. Nikianza neno nataka utulivu. Amen. Aha. Kwa hiyo sasa tukichukua muda mrefu namna hiyo tunajiandaa, watu wanaomba muda maandalizi. Tunapoanza neno tunaanza na movement hizi. Nitawatimua na nyinyi kwenye hii nyumba kama Adamu. Amen. Aha, nilikuwa ninazungumza nini? Nani tulikuwa pamoja? Yes. Mabina, mchungaji. Aha. Kwa sababu hana nyumba, hana mahali pa kuishi, ilibidi aende kwa Ibilisi. Kumbuka wakati huo Ibilisi alipewa dunia iliyokuwa jangwa, alipewa kucheza cheza humo na kurukaruka. Katika Isaya anasema Ibilisi alipewa dunia aishi humo, majangwa niko sehemu yake ya kuishi. Kwa hiyo kwa kuwa Adamu sehemu yake alikuwa ni pale kwa Mungu, sasa akafukuzwa, analazimika aende kuomba kwa nani? Kwa Ibilisi ili amkubalie kuishi. Ibilisi naye akumruhusu kuishi vivi. Walikuwa na mapatano, walikuwa wameandika hati, Memorandum of Understanding, hati ya makubaliano ya maelewano, mkataba, kwamba ukija kwangu, kama ulikaa kwa Mungu akakupa masharti haya ukayashindwa akakufukuza, na kwangu na mimi nina masharti haya na haya, ukubali kunitii, ukubali kukabidhi kila kitu, mimi nitakuwa bosi kwako. Kwa hiyo Adamu alikubaliana naye ili aweze kusurvive. Ndio maana ukisoma kitabu cha Wakolosai utaona Yesu alipokuja alilazimika kufuta hati ya mashtaka. Amen. Alifuta nini? Hati ya mashtaka ambayo Ibilisi alikuwa ameandaa mikataba kama hiyo. Angalia Wakolosai sura ya pili. Wakolosai 2, Wakolosai 2, Wakolosai 2, Wakolosai 2, Wakolosai 2, nani kapata? Wakolosai 2 mstari wa 14. Nitasoma hapo. 2:14. Akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea wapi? Kiingereza hapa tungesema handwriting of ordinance. Handwriting of ordinance ni hati iliyoandikwa ambayo Ibilisi aliiweka, aliiandaa kwa ajili ya mashtaka. Ukisoma katika Biblia ya Kiingereza hapo tumesema mstari ule wa 14, utaona ingeweza kusomeka hivi: blotting out the handwriting of ordinances that was against us, which was contrary to us, and took it out of the way, Nailing it to his cross. Aliondoa. Inaitwa unwriting ordinance. Unaongea na watu? Kwa hiyo mkataba huu wa makubaliano ulimfanya shetani achukue mamlaka yote ya mwanadamu, awe bosi, amtawale. Iko nguvu ya kisheria, nguvu ya mapatano, nguvu ya mkataba, nguvu ya agano. Agano likishawekwa, makubaliano yakishawekwa, huwezi kuyakiuka. Nisikilize vizuri. Kwa mfano, wakati wa ujima wa koroni walivyoingia kwetu, walifanya mapatano, mikataba. Kama mkataba unaandikwa, yule anayeandika ana nia njema, ule mkataba inabidi ufaidishe upande huu na upande huu. Ukifanya hivi, mimi nitafanya haya na haya, wote mnanufaika. Lakini kama anayeleta mkataba ana nia mbaya, ana nia ovu, upande mmoja utaathirika sana, upande mmoja utakuwa mtumwa. Kwa hiyo siku zote yule ambaye ana nia ovu anakuwa mjanja zaidi kuliko yule ambaye anatoa kitu bila kuwa na uelewa mzuri. Ndio maana Biblia inasema shetani alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote. Alikuwa mwelevu sana kuliko Adamu. Angalia Mwanzo 3. Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa kwanza. Basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Kukiweko na nia ovu, yule anayeandika mkataba anatamani wewe akunyonye, uwe mtumwa wake, uwe chini yake, yeye awe na mamlaka juu yako. Naongea na watu? Hawe na mamlaka juu yako. Kwa hiyo utaona wakati wa enzi za ujima, wakati wa wakoloni walipotawala bara la Afrika, walikuwa waelevu kuliko watawala wetu waliokuweko, machifu na watu wengine. Kwa hiyo mtu alikuwa anampa kioo, akijiangalia hivi, anampa ardhi, anampa dhahabu. Akimpa bunduki, anampa mgodi umejaa dhahabu, umejaa nini. Analeta vitu vya kijinga, huyu anakubaliana. Wakikubaliana lazima mnaandikishana, lazima kuwe na mkataba hapo. Hawa wanaoandika mkataba ni wanyenyekevu, wapole, wacheshi, lakini wana nia ovu. Kwa hiyo wale wazee wetu, kwa sababu ya ujinga, kutokusoma, kutokuelewa nguvu ya mapatano, wakawa wanaweka tu sahihi, wanacheka tu, wanapewa kioo, wanacheka cheka, mali zinaondoka. Anapewa bunduki moja, anatoa pande kubwa la mgodi. Kwa hiyo leo watu weupe wamenufaika na kujengwa kwa miji yao kutokana na mali walioitoa katika bara la Afrika. Bara la Afrika ndio limejenga bara la Ulaya kwa mali na kwa watumwa waliouziwa kwa mikataba na kupewa hivyo, wakaenda kulima mashamba yao, lakini mali nyingi sana wanazoa kutoka Afrika. Ndio ikajenga miji mizuri ya London, miji mizuri ya Berlin, miji mizuri ya Zurich, miji mizuri ya Washington kule na kadhalika. Hata ikafanya Waafrika wanakwenda kuangalia miji mizuri, lakini mali zilizojenga ile nchi ni za nani? Ni za kwetu. Lakini kwa sababu ya ujinga na kutokufahamu, wale wenzetu walikuwa waelevu zaidi. Leo sisi tunakuwa watumwa wao. Walinunua ardhi mpaka wakatufukuza. Tunawapa ardhi, wanaingia, wanaingia kutoka nje. Wanaingia, wanaingia, mwisho wakatutawala kwenye ardhi yetu, wakatupiga, akamuua, akaua machifu, sijui chifu Mkwawa, sijui chifu nani, wote wakawaangusha kwa sababu walichukua vile vitu wakidai ni vya kwao na kadhalika. Kwa hiyo waka evacuate, wakasomba kila kitu, wakaacha mashimo.
Hivyo hivyo baada ya uelevu kuingia, wakaweka mikataba. Ndio unasikia mto Nile, mto ambao unaenda Misri, ulipigwa mikataba. Waafrika tuna nguvu juu ya mto ule, hatuna uwezo wa kufanya chochote. Misri ndio alipewa walali wa mambo yote. Kwa hiyo ukitaka maji yanayoanzia kwako, uombe kibali kwa Misri. Kwa hiyo kuanzia Uganda kwenda mpaka unakoingia huko Misri, wale wenye mkataba, wenye uhalali wa kuumiliki kisheria ni nani? Ni wa Misri. Hebu angalia vitu vya namna hiyo. Watu wanaingia mikataba bila kuelewa. Ni vizuri unapotaka kusaini mkataba, mhakikishe wote mnaelewana, mnakubaliana, mna nia gani, unaelewa ule mkataba. Mpaka leo miaka imepita, mpaka leo miaka imepita, bado serikali corrupt ambazo zimepita nyingi za Kiafrika, akiongozwa na ile Mobutu Sese Seko na zingine nyingi za namna hiyo, zilikuwa zinasaini mikataba mibovu. Ukisaini mkataba, ukisha saini mkataba, ule mkataba unakuwa na nguvu ya kisheria. Amen. Nguvu ya mkataba ni kubwa mno, ni kubwa mno. Kwa hiyo ukisha saini mkataba, mtu mmoja anakwenda, serikali mbovu zinaingia kusaini mikataba mibovu, na ile mikataba inatuia mzigo, tunakuwa watumwa siku baada ya siku. Mobutu alikuwa analala Zurich, anaongoza serikali ya Afrika, anakunywa chai huko. Alikuwa ni mtu wa kuzunguka na ndege tu, analala huko, anaishi huko muda wote, lakini anaishi huko, serikali anayoongoza iko Afrika. Anachukua mali zote anapeleka huko. Kwa hiyo wale wazungu walipoona ujinga wetu na upumbavu wetu, wakawa wanatuandalia mikataba. Mpaka leo wanaandaa mikataba, wanakuja kwa serikali, au naona ni mabalozi wa ni mabalozi wa amani, ni mabalozi wa nini, tumekuja kumuona rais, tumekuja kuleta vifaa vya madaktari, vifaa vya corona, sijui ni barakoa. Wanakuja kama watu wazuri kabisa, tumekuja kutoa misaada kwenye vita. Umo ndani wanakuwa na nia ovu. Kwa hiyo wakija wanaongea na kiongozi, wakishajua huyu kiongozi ni corrupt, ni mtu ambaye anapenda sana hela, wanaandaa mkataba mbovu kabisa, wanamuita Ulaya, anausaini bila kuuelewa. Akiusaini unatuia mzigo sana wa Tanzania, mzigo sana watu wa Afrika. Yeye anaambiwa utapewa, anachopewa ni kitu kidogo sana, hela ni ya kwetu, lakini anaambiwa utapewa bilioni 5 katika mkataba huu. Zote zinakuwa za kwake mtu mmoja, anasaini na hela yako itakuwa salama, itaingizwa kwenye akaunti mahali fulani, so and so, nenda kapiganie mkataba usainiwe upande wa pili. Ukisha sainiwa, mtu mmoja anaingiziwa bilioni 5, analidhika yeye na familia. Alafu tunabeba mzigo wa madeni, kila mtoto anayezaliwa anadaiwa. Miaka inapita mingi, tunalipa madeni, tumekuwa watumwa, tumechoka na hata tumekosa maendeleo. Hakuna maendeleo, hela yetu yote inachukuliwa inajenga Ulaya. Ikitoka Ulaya wanatuletea takataka, tunanunua. Ikienda huko inatengeneza vitu fulani, wanatengeneza magari ya gharama, wanatuletea. Tunakuwa ni watumwa kununua mafuta, watumwa kuendesha magari, watumwa, watumwa, mpaka kizazi na kizazi, kizazi na kizazi. Hela yetu yenyewe inarudi inatukopesha, tunaendelea kuwa na madeni, mzigo wa madeni umelemea bara la Afrika. Tuna hali ngumu kwa sababu ya baba zetu wa matenda maovu. Wao wapo serikalini, lakini sisi tumeingia kwenye maovu yao. Angalia Maombolezo 5:7. Maombolezo 5:7. Maombolezo, kitabu cha Maombolezo kiko katikati ya Ezekiel na Yeremia. Maombolezo 5:7. Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Amen. Hawapo, tumechukua maovu yao. Hawapo, tumebeba mizigo yao.
Waliosaini mikataba mibovu, Adamu alisaini mikataba mibovu. Leo sisi tunachukua mzigo wa madeni na dhambi zinatulemea. Kwa hiyo serikali namna hiyo, kwa mfano mkataba ambao uko wazi ni ule wa China aliyotaka kusaini wa kujenga bandari ya Bagamoyo, kwamba atoe bilioni 10 dola za Kimarekani, alafu bilioni 10 dola za Kimarekani, alafu tumpe mkataba wa miaka 30, baadaye wa miaka 100 karibu 99, alafu hakuna kutoza kodi wala kuuliza chochote. Yeye ndio atakuwa anaendesha bandari kama ya kwake kwa miaka zaidi ya 130, kama ya kwake. Serikali utozi kodi, kusanyi kodi, utoi chochote, ulizi chochote, lakini umesaini mkataba. Yeye anachoangalia ni ule mkataba uliosaini, na watu walikuwa ready kusaini. Sasa alipoingia mtawala rais wetu John Pombe Magufuli akakataa kusaini. Amen. Akasema mkataba lazima tufanyie review. Mkataba wa kijinga kama huu, hata mwenda wazimu hawezi kusaini. Inakuwaje mnasaini mikataba mibovu kama hii? Yeye akaukataa, akasema uangaliwe upya. Tukubaliane kwamba kodi tutakusanya sisi, tutatoza kodi kila kinachoingia asilimia kadhaa. Wachina bado hawajakubali mpaka leo. Serikali zilizopita zilikuwa zikisaini mikataba tu. Mawaziri anaenda nje anasaini, anaenda nje, mikataba yote inasainiwa London, Uswisi. Kwa hiyo Watanzania tulikuwa na madeni, tuna madeni leo, furushi la madeni ni kubwa mno. Alafu maendeleo kidogo kidogo, nyingi, hela nyingi katikati hapo zinaliwa na mtu mmoja au wawili, watatu, wanne, watano. Kwa hiyo sasa kiongozi kama huyu Rais Pombe John Magufuli alipoingia, ana nia njema na Watanzania. Anasema mikataba hii tusisaini, tusikubali katika hili, hii tusiende hivi, tufanye hivi. Lakini watu ndio wanampinga, wanatafuta namna, wanamnena mabaya kila itwapo. Ingawa yeye anatutakia mema, siku zote ni lazima ujifunze hili. Unapomtakia mtu mema, yeye anakutakia. Ukimkaribisha mtoto wa nduguyo ukamsaidia, yeye anakutakia mabaya, mwisho wa siku anakutegea tanzi. Amen. Ukimtoka mtoto wa jirani ukampeleka hapa na pale, mwisho wa siku yeye anakugeuka. Badala aende aseme kweli nimetunzwa, nimefanikiwa, anasema yani shemeji amenifanyia haya. Yani anachukua yale mabaya ndio anayapeleka mbele. Mpaka baadaye unakuja unawaza, inakuwaje mbona nimefanya mema, amefika mahali hapa, mpaka kaolewa kafika hapa, nimekaa naye mpaka amefika hapa. Anakupelekea maneno mabaya. Ukikaa na house girl akakuwa, hata ukimuozesha usifikiri atakusema mema. Unapomtakia mema yeye anakutakia. Kwa hiyo ukaa naye usimseme, akae kama yaye nyumbani kwako. Usimwambie, usimwelekeze. Ukimwelekeza nataka uwe hivi, uwe kama mwanangu, yale yeye ndio anayeweka moyoni. Siku akiolewa anasema nilikuwa nateseka sana. Ni kweli? Nani? Yule mama alikuwa ananitesa sana. Yule baba alikuwa ananitesa sana. Leo ni watu wamehangaishwa sana na maneno haya ya watu kwa sababu ya kusaidia jamaa na ndugu na wafanyakazi wa ndani. Ni kweli? Kwa hiyo siku akiolewa na bosile anaendesha gari, wewe anakuona takataka. Lakini mpaka huyo bosi anamuona ametokea kwako, anakuona takataka. Anachukua yale mabaya yote, wala hajui kwamba ulimfikisha ukamfikisha hapo, yeye anakuona takataka ufai. Mpaka baadaye unalia, yote ndio kutendea, ndio leo unanilipa haya. Mtu ukimtakia mema, yeye anakutakia. Kwa hiyo utaona ukisimama kwenye kweli kama Magufuli, watu uchukia, watu upiga kelele, vyama vingine huandamana. Anajitahidi kukuza uchumi. Unajua serikalini kuna hela nyingi sana zinakusanywa, watu wengi hawajui, hawafahamu, lakini kodi inayokusanywa ni mabilioni. Kama serikali isipojua kusimamia hela, inaliwa na watu wa nje na wananchi wachache tu Wanaweza kuingia mikataba ya kila dakika moja mtu anapata milioni 700. Sasa dakika zinazoenda kwa siku, mara mwezi, mara mwaka, mikataba ni ya miaka, milioni 700 inaingia tu. Serikali inakusanya hela nyingi, zote zinaishia mikononi kwenye mitego ya watu. Ni watu wametega mitego, ameweka hoteli hapa, ameweka hiki, ameweka kile, ameweka kile. Kwa hiyo hela inakusanywa yote inaishia mikononi mwa watu wachache. Sasa akitokea mtu akaziba mianya hii ya wizi huu, watu wanaochukia sio kwa sababu afanye vizuri, anafanya vizuri, wanajua, lakini tutakula wapi? Amen. Tutakula. Hata wewe ukienda mlokole ukashika ofisi, ukaanza kuzibaziba ni mianya Arusha, wanakuua, wanakuchukia, wanakuondoa. Bosi huyu ni mkali sana, anazuia hiki, anazuia kile, anasema dawa tutamshughulikia, mwache, anajifanya mnoko. Watakutegea mitego ya rushwa, ukiishinda hata sumu wanakunywesha ya mamba. Ukinywa sumu ya mamba upone kadogo namna hii, unakwenda chai mzee, chai mzee, unaletewa na secretary. Unaondoka umepooza, unaenda kuugua muda mrefu huko, ile ofisi yako anaweka mtu mwingine ambaye atakubaliana na wizi. Ukipinga wizi unaweza kupata kitu kizito sana. Sijui ni kama naongea na watu. Watu wengi hatujui serikali inakusanya shilingi ngapi, zinatumikaje. Ndio maana tunalaumu sana. Serikali ya Magufuli inakusanya kodi. Yaani miongoni huko nyuma IMF, shirika la fedha ulimwenguni, lilikuwa linailaumu nchi za Afrika kwa sababu hazikusanyi kodi. Inasema mkusanye kodi. Miongoni mwa masharti ya kupewa msaada ilikuwa ni kukusanya kodi. Yaani unafundishwa na mtu wa nje. Kwa hiyo wale walikuwa wanakusanya kodi zote zinaishia kwenye matumbo ya watu. Kodi zingine wanaziacha. Sasa huyu alipoingia na kusanya kodi vizuri, hela inakuwepo, analipa mishahara, lakini inakuwepo hela ya maendeleo. Unasikia nimejenga kitu hiki kwa fedha ya ndani, nimejenga reli kwa fedha ya ndani, nimefanya hiki. Haikuwepo fedha ya ndani. Kodi ilikuwa inakusanywa, ilikuwa ni kulipa madeni tu, amini mishahara ya serikali na deni la nje basi. Hakuna fedha ya maendeleo, tulikuwa tunangoja misaada ya wafadhili. Kama haipo maendeleo hamna. Kodi inakusanywa, inalipa mshahara, wakati mwingine inalipa deni. Nchi zingine kama huko Kongo na sehemu zingine huko za Zimbabwe inakusanya kodi, kodi inalipa deni tu. Wafanyakazi kulipa mishahara wanangoja mfadhili. Kama mfadhili hayupo ndio unakuta wafanyakazi wanaandamana, hawana hela, hawana nini na kadhalika. Sasa kwa mfano Rais Magufuli akifanya vizuri anapigwa vita. Uchumi ulikuwa unaenda vizuri sana. Ilikuwa ni swala la muda tu, tungepita mahali tukapita mahali pazuri sana. Lakini corona imeingia, imeyumbisha mambo mengi sana. Kila kitu kimesimama, uchumi umesimama. Kwa hiyo kuna watu wanataka kutake advantage ya kwamba wafungie watu ndani wasitoke. Sio ni kwamba wana nia nzuri, wanataka kumyumbisha rais akose mwelekeo, maana kuna wakati anawaza sana, hela hamna, uchaguzi huu hapa, na hawa wananchi nikiwafungia ndani nitawalisha nini? Nchi za Ulaya wanawafungia ndani, wanawapa hela, wanawapa vyakula. Sisi hapa tukifungiwa ndani, nani atakuletea sukari? Nani atakuletea mahindi? Sasa kuna watu wa vyama hivyo vinasema wafungie watu ndani wasitoke. Ukiwaona ni kama wanawatakia Watanzania afya, lakini nyuma ya ukuta, nyuma ya pazia, wanataka wananchi wakishakaa ndani, wakikosa hela watalalamika sana, watanungunika sana. Kwa hiyo watarudi tena kusema rais wenu tunaambia hana hela huyu, ana hali mbaya. Kwa hiyo katika uchaguzi wao wapate nafasi ya kumshusha, kuonekana na kitu, wawaambie wananchi rais hana kitu, hamna hela, hela zinaliwa lelelele lelelele. Sasa na rais naye ni mwanasiasa, anajua hawa wanaopiga kelele, fungia watu ndani. Ukiona kama nia nzuri, tusije tukaugua. Tusije tukaugua. Wenyewe wako nyuma ya pazia. Ukimfunga mtu ndani asitoke, atakula nini? Atakufa na corona, atakufa na njaa ndani. Kwa hiyo wanakazana hapo na kuonekana mambo haya ni sayansi, rais anaenda kwenye maombi, huu ni ujinga, hii mambo ni scientific bwana, watu wameprove lelelele lelelele. Hao waliokaa ndani mbona bado wamekufa 45,000.
Upande mmoja wa Marekani, wengine karibu laki ngapi wamekufa duniani, chungu mzima. Wamo ndani, wamepewa barakoa, lakini wamefanya nini? Wamekufa. Atasema unajua kama asingekuwa barakoa na kufungia ndani, huenda hali ingekuwa mbaya zaidi. Ndio hoja ambazo wanazitoa baadaye. Hata hapo wamejitahidi sana kuwafungia watu ndani ndio wakaweza kumudu kile kirusi. Sasa nyinyi ambao bado mnazunguka mtakufa kama kuku. Ukitufungia leo ndani tutakufa tu. Hebu angalia Kenya hapa, mtu alifukuzwa na askari polisi, hajavaa barakoa, akatumbukia kwenye mto akafa. Ameshinda akufa na corona, amekufa na maji ya polisi amemkimbiza. Anashindwa. Wamefunga leo, ni watu wamefungia ndani, imeshindikana, wametoroka 50. Wanakaa pale, watakula nini? Hali mbaya, wana watoto, wana family, wahangaiko ndio hayo. Kuna mtu anaishi, mtu Tanzania anaishi chini ya $1 kwa siku. Dola hii 2000 ndio anapata kula. Sasa akiikosa hiyo, unafikiri hali itakuwaje? Kwa hiyo ni watu ukiwafungia ndani wote watamlalamikia rais. Wote rais mbaya, rais mbaya. Wapinzani watakuja sema atoke. Sisi tukiingia tutafanya haya haya, watatake advantage hiyo. Kwa hiyo na wao kwa sababu ni wanasiasa wanafahamiana vizuri. Mimi nimejaribu kudadavua machache. Amen. Sio mwanasiasa, lakini kuna jicho ambalo linanifanya nione. Mwangalie jirani yao, mbe macho yako yanaona kama ya mchungaji. Haleluya. Sasa hivyo hivyo nguvu ya mkataba ilitupelekea tupate madhara makubwa sana Afrika. Mkataba una nguvu sana. Kwa hiyo Ibilisi alipomsainisha mkataba Adamu wa kumtawala, anamtawala mpaka leo. Ndio maana unashangaa dhambi, magonjwa yanashindwa kutoka kwetu. Mtu unashangaa utaki hiki, utaki mapepo, lakini yako na wewe yana nguvu juu yako. Utaki dhambi, dhambi na nguvu juu yako. Unafika mahali unalia, utaki hiki, lakini kile kina nguvu juu yako. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu ya agano, ya mkataba. Amen. Ina nguvu. Mtu kwa mfano anavamiwaje na mapepo? Mapepo yanakuwa na uwezo wa kutuvamia tu kirahisi kwa sababu ya mkataba tulioingia. Mtu anakwenda kiongozi wa familia kwa mganga wa kienyeji, anaweka sahihi. Naomba nipate pesa. Yule mganga, unajua kinachofanyika kwenye mikataba, lazima mmoja awe na akili mwelevu kuliko huyu mwingine. Kwa hiyo shetani ni mwelevu, mganga ni mwelevu kuliko huyu ambaye anaenda kusaini mkataba. Huyu anakwenda kusaini, asichokijua ni kama wakati wa ujima tu. Haya, tatawile. Eti mganga anakwambia nikikwambia useme nini? Wala hujui hata anachozungumza. Kwa sababu ni mjinga, wewe kazi yako ni tawile baba. Ndiyo baba. Hujui kinazungumzwa nini. Alafu ukimaliza anakwambia chukua hiki kitu. Unaondoka kama mjinga, umepewa pete na ng'aa, lakini ni jini. Wao kwa sababu ni wajanja, wanajua kabisa ili nini? Ni jini. Kwa mtu anaondoka na pete anaivaa mkononi akidhani ana pete ya bahati, lakini anaondoka na jini. Akifika nyumbani, namna kuliingiza ndani unapewa masharti. Ukiingia, ukifika nyumbani kwako, ingia mgongo mgongo. Ukifika nyumbani kwako, ingia kwenye chumba, tunahitaji kibuyu, tunahitaji mkaa, tunahitaji ubani, tunahitaji vitu, alafu hiki kitu kiweke hapo. Mtu asiingie. Kwa hiyo mtu anabeba kitu. Kuna mmoja nilikuwa namshuhudia amebeba mkoba, utafikiri afisa ametoka mahali ofisini, kumbe mle ndani ana majini. Ana vitu vya takataka tu kutoka kwa mganga. Anavipeleka ndani, vinawekwa hapo. Hebu nenda kaangalia chumba chochote cha watu wanaoenda kushirikiana na mashetani. Ufungue hicho chumba, hamna kitu cha maana. Kuna lisanamu limekaa hapo, kuna mkaa, kuna manyoya manyoya, na hii wanaita nini hivi? Shanga shanga.
Ndio tutavikuta hivi. Havina chochote. Lakini huyu mtu alikwenda kuvibeba, ameleta majini bila kuyajua, wala wakati anayaleta ajui ameleta nini. Anafikiri tu ni vitu. Lakini aliyesaini jini linajua kabisa hapa huyu mtu atapata madhara. Ila yeye aliyesaini hakuna anacho. Anasema nimepata bahati, nimepata kazi, mganga ameniambia nitapata kazi, mganga ameniambia nitafanikiwa, mganga ameniambia nitatoboa. Utoboi isipokuwa unatobolewa. Kwa hiyo hawa watu ukishamaliza kuyafata mwenyewe, majini tunayaleta wenyewe kwa kusaini mikataba, baadaye yanakuwa na nguvu juu ya nyumba nzima yote, ya mtoto wako, mke wako, yanakuwa na nguvu ya kutaka damu. Baadaye ukisha kugundua ukastuka, ni sawa sawa na mtu wa Afrika kustuka leo, utapata nini? Umesha saini mkataba wa miaka 100, hata ukistuka inakusaidia nini? Ile nguvu ya mkataba ni ina nguvu kubwa mno, watakupeleka nje huko kwenye mahakama, watakushinda. Watakamata hiki, watakamata kile, watakamata kile, na hata unaweza ukafilisiwa kabisa. Nguvu ya mkataba ni kubwa mno. Kwa hiyo mtu akishachukua hilo jini akaliweka ndani, baadaye akija kujua madhara, sasa anataka litoke, anahangaika, naomba litoe, anaenda kwa mganga huyu, anasema mimi siwezi kulitoa. Mganga hawezi akamtibu mwenzake. Nyani ukimpelekea ngedere, hiyo kesi ujue umeliwa. Amen. Jini umelileta kutoka kwa mganga, unalipeleka kwa mganga, umeliwa. Kwa hiyo anasema mimi sijui, ili sisi siwezi kulitoa. Anahangaika sasa, hayataki. Anataka tu yamtoke. Haiwezi kutoka hivi hivi. Yako pale kisheria. Amen. Wana mkataba katika hiyo nyumba, wana mkataba katika hiyo familia. Na mkataba ulisaini mwenyewe kwa kutokujua. Ulipelekwa ni Zurich, ulipelekwa London, ukasaini. Ulipelekwa kwa shetani, ukaenda kusaini chini ya mti. Mwingine anaambiwa kabisa, kabidhi mtoto. Katoto kakiwa hakana maarifa, kana uelevu, kanapelekwa kwenye mti. Baba, nimeleta huyo hapa, chukua. Tawile, tawile, haya. Chukua mate, tetemea kushoto na kulia. Anafanya tu. Chukua vumbi, rusha juu, haya. Katoto kakikua kale, kameshaingia kwenye, kanakuwa kashetani. Kwa hiyo tukisema katoke, haiwezekani. Yule mtu alisaini. Ndio maana wazee wetu machifu walikuwa na saini kuuza taifa kwa shetani. Kila mwaka tu tunataka damu kadhaa ili uwe mfalme ufanye hivi na hivi. Wale kwa sababu wanataka vyeo, anaenda tu anasaini haraka. Wala asome mkataba kuelewa upande wa pili ukoje. Kwa kutaka tu tamaa ya kutaka tu madaraka anasaini upesi. Mtu kwa kutaka hela tu anasaini haraka. Mwisho wake madhara yanakuwa makubwa sana. Amen. Naongea na watu hapa. Nguvu ya nini? Ya agano, ya mkataba. Kwa hiyo leo majini yakishaingia kwetu yanakuwa na nguvu, hayatoki. Unakemea, unaenda kunywa maji, unakunywa mafuta, unahangaika. Sitaki haya mambo. Aliyeleta nani? Ni wewe mwenyewe. Sisi leo tunateseka. Walioingia mikataba mibovu hawako madarakani. Lakini leo hatuwezi kutoka. Mkataba ni wa taifa. Tunaumia sote. Hatutaki kabisa. Na sisi tunataka tuwe kama Ulaya. Haiwezekani. Amen. Kuna watu walishakula mikataba huko ya miaka 100, ya miaka mingapi, mpaka usubiri ishe. Kwa hiyo hatutaki umaskini, lakini umaskini leo unafanya nini? Inabidi tunalipa, kwa mfano serikali inalipa bilioni 5 deni kila mwezi. Bilioni 3 si bilioni 4 kila mwezi wanalipa. Amen. Kwa hiyo zile ambazo zingeleta maendeleo zote zinaenda kulipa deni la nje, deni la nje. Usipolipa hiyo utapata msaada tena, unaweza kufungiwa nchi yako ikadhulumiwa. Amen. Kwa hiyo leo hiyo hela ambayo ingelikuwepo ingekuwa inaitwa fedha ya maendeleo, lakini haipo. Hela yote ni kulipa deni, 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 deni. Miaka imepita tunalipa deni tangu Nyerere mpaka leo tunalipa deni, mpaka vizazi vijavyo deni. Kila anayezaliwa tumboni ukibeba mimba ana deni. Ili deni aliishi. Huwezi kusema silihitaji, liko tu, kwa sababu kuna mtu alisaini mkataba. Kongo ina uwezo mkubwa sana, ina madini ya kila aina. Ilikuwa Kongo iwe ni Zurich, iwe ni nchi kubwa sana ya kitajiri kama Ulaya, kama kungekuwa na management nzuri ya mambo ya fedha. Lakini leo Kongo ni maskini, vita, wanaosababisha vita ni hao hao. Wanajua katika vita wanabeba. Leo kuna mataifa kila aina, utafikiri ni Amerika. Ukienda Kongo kila taifa lipo huko, kuanzia Muhindi, Mwarabu, kila mtu yupo kule. Anabeba tu. Kila mahali ukifukua madini. Mahali ukifukua madini. Watu wanabeba, nyinyi wanawapa bunduki. Kija bunduki mnatwangana, mnatwangana, mwelewani, wanachonganisha kabila hili, Wafulero hawataki Wabembe, Wabembe hawataki sijui watu gani, pi pi pi, wao wanabeba. Vita ikitaka kutulia, kitokea rais anataka kuleta umoja, wanamuwahi kumuondoa, wanamtafutia kashfa, afai. Wananchi wanamtoa mtu mzuri, wanaweka mtu mbaya. Ni kama unavyoona hapa, watu wanalalamika sana, lakini siku rais akiondoka huyu, wananchi wa Tanzania tutalia sana. Sana. Kwa sababu kuna watu wanaitaka nchi hii waichukue, wale walishazoea mirija hela inaingia kwao tu, masaa 24 inaingia tu, inaingia tu, inaingia. Sasa ingii tena. Kwa hiyo kuna watu wako lakini hawamtakii mema hata kidogo. Lakini huyu mtumishi anatutakia mema. Nazungumza frankly kabisa, speaking from my bottom of my heart. Ni rais ambaye akiondoka tutamkumbuka sana. Tutakuja tena kumtamani huko baadaye tupate rais kama Magufuli. Tutalia siku zijazo hizo. Kwa sababu unapoingia kwenye taifa unahangaishwa na nini? Kama wewe unakula na maisha mazuri, acha wananchi wapate shida. Lakini yeye anahangaika na watu wanyonge. Bwana atusaidie. Anahitaji maombi yetu sana. Kanisa sema amen. Nguvu ya mkataba ndio hiyo. Mapepo yakishaingia kwetu, kama tumeletewa na babu zetu, kuna watu wamesaini mikataba. Ndio maana unaona yale yote yanayotutesa leo yanatoka kwa baba zote, babu zetu. Yale yote yanayotutesa leo, kuna watu waliingia mikataba. Ndio maana unashangaa kuna nyumba pombe haziishi. Baba mlevi, mama mlevi, mtoto mlevi, kila mtu mlevi. Watu walishafanya mikataba huko zamani. Ukijitahidi we sitaki sitaki, mwisho unaingia kwenye mipombe. Wengine ni ushirikina. Wazazi wao washirikina na wao ni washirikina, washirikina, washirikina. Kila mtoto anayezaliwa naye ni, hata ukimueleza vipi, nguvu ya mkataba pale, nguvu ya agano ni kubwa. Ni mshirikina tu. Mwingine ana vitu vinatembea kwenye mwili tangu babu yake, mjomba wake, hivyo sukari hivyo, huyu huyu yule, mapepo haya hivi, yule yule. Mengine yanayotusumbua leo sisi hatuyajui, lakini kuna watu walifanya mikataba inayotufanya sisi leo tushindwe kutoka. Hatuhitaji hivyo vitu, lakini yale mapepo yana nguvu kwa sababu sisi tumesaini mkataba. Kuna mtu amesaini, kuna mtu anaenda anasema, umenifanyia hivi, hutafanikiwa. Anafanya tu tu, amfanikiwi familia nzima. Kila ukienda juu unavutwa chini, ukienda juu unavutwa chini, ukipiga hapa unarudi chini, hivyo maisha yako yote. Mkataba ni hatari. Ukiona umezaa watoto katika hali ya ulokole, wafundishe sana ulokole, wasainishe kwa Mungu. Amen. Waache wakae kwa Mungu hapo. Kama wanamtumikia Mungu waache hapo. Utaokoa kizazi. Kizazi kitafanikiwa kwa sababu watu kumjua Mungu. Ibilisi anatamani sana kama tusaini mikataba na yeye. Kwa mfano, wengi tunafahamu habari za Yakobo na Esau. Yakobo na Esau, kilichosababisha Esau akose baraka ni nguvu ya mkataba, ni nguvu ya agano. Wakati wanacheza katika utoto, Yakobo alipopika chakula kizuri cha dengu, Esau akamwambia naomba chakula. Akasema nisainie hapa. Amen. Akamwambiaje? Nisainie hapa ili nikupe chakula, niuzie haki yako ya uzaliwa wa kwanza ili mimi nikupe dengu. Yule Yakobo, amini Esau, bila kufikiri wala kusoma mkataba ukoje, akujua zile haki zitafananaje, zikoje. Mara moja akasema mimi haki ya mzaliwa wa kwanza itanisaidia nini? Leti. Akasaini. Akamwapia. Baada ya hapo, wakati wa baraka zimetoka, Esau alizitaka sana. Alikuwa ameshajua sasa umuhimu wake, lakini alizikosa kwa sababu ya nguvu ya Ya mkataba. Alizikosa kabisa, akalia sana. Hebu angalia kitabu cha Mwanzo sura 25. Mwanzo 25. Mwanzo 25 tunasoma hapa Biblia zetu. Mwanzo 25 mstari ule wa 29 mpaka 34. Mwanzo 25, 29 mpaka 34, Biblia inasema hivi. Yakobo akapika chakula cha dengu, Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu, kwa sababu ya kile chakula chekundu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Mkataba nisaini hapa. Esau akasema, tazama mimi ni karibu na kufa, inanifaa nini haki ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia. Akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula na dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau alidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Amen. Dengu. Hakuangalia vizuri mkataba, hakuangalia baraka zilizoko mbele, hakuangalia hadhi madini aliyo nayo, akasaini kwa ajili ya chakula chekundu. Amen. Akasaini. Baada ya kusaini akapoteza haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Baadaye alipoitaka ilishindikana kisheria, ilikuwa iwezekani. Ukisha saini kitu kisheria haiwezekani tena. Yaani ukifanya mchezo wanakutaifisha kabisa. Kuna mahakama za kimataifa. Angalia Mwanzo tena uone Yakobo alivyotaka kurithi tena ikashindikana. Alitamani sana Yakobo, lakini mambo yakawa ndivyo sivyo. Amen. Tupate picha, tusome kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ile ya 20 na 27 mstari wa kwanza. Tumepata. Ikawa Isaka alipokuwa mzee, macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu, naye akamwitikia, mimi hapa mzee. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba tafadhali, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani, ukaniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile ile niipendayo, ukaniletee, ili nile na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Haki hii ya baraka ni ya nani? Ambaye aliuza akasaini. Mstari wa 5. Na Rebeka akasikia Isaka alipokuwa akisema na Esau mwanawe. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete. Rebeka akamwambia Yakobo mwanaye akisema, angalia, nimesikia baba yako akisema haya na haya juu ya Esau ndugu yako, akinena, letee mawindo ukanifanyie chakula kitamu, ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Basi mwanangu, nisikie sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Enenda sasa kundini, ukaniletee, ukajitwalie mwanambuzi wawili walio wema, nami nitafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile ile aipendayo. Kisha ukampelekee baba yako apate kula, ili akubariki kabla ya kufa kwake. Yakobo akamwambia Rebeka mamaye, Esau ndugu yangu ni mtu mwenye malaika, na mimi ni mtu laini. Labda baba yangu atanipapasa papasa, nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu, nami nitaleta juu yangu laana badala ya baraka. Mamaye akamwambia, laana yako na iwe juu yangu mwanangu, usikie sauti yangu tu, enenda ukaniletee wanambuzi wawili. Akaenda akaitwaa akamletea mamaye. Mamaye akafanya chakula kitamu namna ile aipendayo babaye, Kisha Rebeka akatoa mavazi mazuri ya Esau mwanawe mkubwa aliyokuwa nayo nyumbani, akamvika Yakobo mwanawe mdogo, na ngozi za wanambuzi akamvika mikononi na katika ulaini wa shingo yake. Basi akampa Yakobo mwanawe mikononi mwake hicho chakula kitamu na mkate aliofanya. Akaja kwa baba yake akasema, babangu, babangu. Akasema, mimi hapa. Unani wewe mwanangu? Yakobo akamwambia baba, mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza. Nimefanya kama ulivyoniambia. Ondoka tafadhali ukae kitako, ule mawindo yangu ili roho yako inibariki. Isaka akamuuliza mwanae, imekuwaje umepata upesi namna hii namna hii mwanangu? Akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha. Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali ili nikupapase mwanangu, nione kwamba wewe ndiwe mwanangu Esau au sio. Amen. Kuna mtu ananipiga changala macho hapa. Amen. Au sio? Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, akampapasa, akasema, sauti ni sauti ya Yakobo, lakini mikono ni mikono ya nani? Ya Esau. Wala kumtambua, kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake yenye malaika. Basi akambariki. Akamuuliza, wewe ndiwe kweli mwanangu Esau? Akasema, mimi ndimi. Akasema, niletee karibu na nami nipate kula mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki. Akamsogezea karibu naye akala. Kisha akamletea mvinyo akanywa. Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu. Akakaribia akambusu. Naye akasikia harufu ya mavazi, akambariki akasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba lililobariki Bwana. Mungu akupe umande wa mbinguni na manono ya nchi, na wingi wa nafaka na mvinyo. Mataifa wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana juu ya ndugu yako, na wana wa mama yako wakusujudie. Atakaye kulaani alaaniwe, atakaye kubariki abarikiwe. Ikawa Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo, na alipokuwa Yakobo ndiyo kwanza ametoka mbele ya Isaka baba yake, mara Esau ndugu yake huyo akaja kutoka katika mawindo yake. Naye pia amefanya chakula kitamu, akamletea babaye, akamwambia baba yake, babangu, naondoke yale mawindo ya mwanawe ili roho yake inibariki. Isaka baba yake akamuuliza, u nani wewe tena? Akasema, mimi ni mwanao Esau, mzaliwa wako wa kwanza. Isaka akatetemeka tetemeko kuu sana. Akasema, ni nani basi yule aliyetoa mawindo akaniletea? Nami nimekwisha kula kabla hujaja wewe, nami nimembariki. Naam, naye atabarikiwa. Esau aliposikia maneno ya babaye, akalia kilio kikubwa cha uchungu sana, akamwambia babaye, nibariki na mimi, na mimi nibariki ye babangu. Akasema, ndugu yako amekuja kwa hila, akachukua mbaraka wako. Akasema, je, hakuitwa Yakobo kwa haki? Maana amejitia mahali pangu mara mbili hizi. Alichukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza, na sasa amechukua mbaraka wangu. Akasema, je, hukuniwekea mimi mbaraka? Isaka akajibu akamwambia Esau, tazama, nimemfanya we bwana wa bwana wako, na ndugu zake wote nimempa kuwa watumishi wake. Kwa nafaka na mvinyo nimemtegemeza. Nami nikufanyie nini sasa mwanangu? Esau akamwambia babaye, una mbaraka mmoja tu babangu, unibariki na mimi nami baba yangu. Esau akapaza sauti yake akalia. Isaka baba yake akajibu akamwambia, angalia, penye manono ya nchi patakuwa makao yako, na penye umande wa mbinguni wa mbingu unaotoka juu. Kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo. Na itakuwa utakapoponyoka utavikwa, utavunja kongwa lake katika shingo yako. Hizo sio baraka tena. Amen. Tuishie hapo. Nisikilize. Nguvu ya nini? Ya agano, mikataba. Kwa hiyo huyu akapoteza haki yake kwa sababu ya chakula chekundu. Ni vizuri kujua nguvu ya mkataba. Mkataba wa shetani ni wa uongo, kwa sababu yeye ni mwelevu zaidi, anafanya wahila kama walivyofanya wazungu kututawala sisi watu weusi. Na ndivyo ibilisi anavyotia mikataba, hana nia nzuri na sisi. Hata ukienda kwa mganga, mganga ni ague, mganga lina shida, hana nia nzuri na wewe. Nataka utajiri, nataka nipate kazi, ofisi yangu ina mikosi, atakuagua, lakini hana nia nzuri na Kwa sababu mganga ni mtumishi wa shetani. Hakuna mganga mwema wala mganga mbaya, wala mganga huyu mbaya mchawi, wote ni wachawi wote. Ila watu hawajui kwa sababu ni waelevu sana. Na wengi wamepata madhara, maumivu makali, wamejichoma, wamelia, wamekuta familia zao zote zimeisha. Kila mwaka wanakula mtu mmoja, kila mwaka wanazika mtu mmoja. Ukienda nyumba huko vijijini, kila nyumba kaburi, kaburi, kila mwaka yamerundikana hivyo. Lakini mikataba waliingia wao wenyewe, kwa sababu unaenda ujui. Ye shetani ni mwelevu. Anakuambia nitakubariki, nitakufanya uwe tajiri, nitakufanikisha, utapata kazi. Wewe unaenda kwa tamaa ya chakula chekundu, lakini kuna mahali inabidi usaini. Ile ukisaini ndio umeharibikiwa moja kwa moja, hali yako itakuwa mbaya. Kama umtumikii shetani, sio mshirikina, acha kabisa biashara hizo. Kama uliwahi ni kwenda, toka kabisa huko. Leo wengi wamepata madhara. Tumechanjwa chale, tumeshindwa kutoka, kuna vitu vinatembea mwilini, vinashindwa kutoka kwa sababu ya mikataba. Mpaka uende uvunje maagano hayo. Tumeshindwa kuzaa, tumeshindwa kubarikiwa, tumeshindwa kutoka mahali, mpaka uende uvunje maagano hayo. Usaini, ureview mkataba wako na ibilisi, utoke. Leo wengi wamepata madhara kwa sababu ya ujinga na upumbavu. Usiende kwa mganga kabisa. Usiende kwa nabii wa uongo kabisa. Usiende kwa watu wanaotumia maji na mafuta kabisa. Wengi wanaotumia mafuta na maji ni wajanja sana kuliko sisi. Wakienda wanakwambia kanyaga hapa, kanawe pale. Ndio maana utaona wanaanza vitu vidogo vidogo. Kanawe pale, kanyaga pale. Wewe unaenda kusaini kwa mkono wako. Amen. Unaenda kusaini kwa mkono wako. Tunataka tutoe damu kidogo. Ukifanya hivyo wanatoa chupa nzima ya damu. Wewe macho yako hayaoni kama wao wanavyoona. Ni vizuri kwa watu kama usiende, utaona watu wana kisima nje, kanawe pale. Ile kunawa unasaini. Unatoa chupa za damu, unatoa familia yako. Wewe hujui chochote, unaona tu ni maji, sio maji. Kuna mikataba umeingia. Mzungu alipokuwa anakuja anamwambia mchifu. Naona kikio hiki. Chifu akijiangalia hivi anacheka tu. Kwe kwe kwe. Kwe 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 kwe. Kaka. Mama John njoo. Naye anamuonyesha kwe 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 kwe. Mzungu anakaa vile anawatazama tu. Wakimaliza kucheka cheka pale anasema hiyo ya kwako, ya kwako. Hey, ya kwangu. Haya, sema sasa mzee nisaidie hapa kidogo ili nikuletee vyoo vingi wape na watu wako. Hapana shida. Anasaini. Leo tuna shida hizi tumetokana na ujinga wa babu zetu. Na ibilisi ukienda kwake akuonyeshi madhara, manabii uongo, maji, mafuta. Oh, utanua mwenyewe maji, lakini kwa nini uyalete ayabariki yeye? Mtu yote anayebariki kama ni wa shetani, zinatoka baraka kwa shetani huko huko. Mganga hawezi kuomba vitu vya Mungu, anaomba vitu vya kishetani. Amen. Na ndio maana utaona katika mazungumzo yao, maombezi yao, ukiangalia vizuri wakati mwingine hata jina la Yesu alitaja, linatajwa Yes. Lakini kwa sababu ishapigwa pambio, yes, yes. Yes atawabariki leo. Amen. Hata mjui kama ni Yesu ama ni Yes. Amen. Watu wanataja ni Yesu, wanasema ni Yesu. Anaweka vitu vya ajabu ajabu. Hawazungumzi dhambi, hawazungumzi chochote, hawazungumzi habari za kuelekea mbinguni, ni baraka tu, ni baraka tu. Kwa sababu unajua sisi tuna tamaa. Tamaa ndio inasababisha tusaini mikataba bila kujua. Tunaingia tu mikataba bila kujua. Mtu mmoja alienda kwenye ibada ya shetani ya Freemason, akaambiwa saini pale. Una saini tu utapewa elfu, anaambiwa utapewa, ukitoka ndani wote hawa mnapewa 500,000. Alikuwa na shida sana. Yaani hata kuangalia. Alivua viatu haraka akasaini. Akamwambia haya, sogea pale, vua na shati. Hamna shida, akatoa. Sogea chumba cha pili kile inabidi utoe na suruali. Haya. Akatoa. Anataka laki ngapi? Uzipati mpaka umalize masharti yao yote. Akasogea chumba cha tatu pale, akamwambia sasa unatakiwa utoe na suruali kabisa na nguo ya ndani kabisa. Akasema Alipofikisha kwenye eneo la mwisho, akaona wengine wameshatoa nguo wako ndani. Akamwambia unaona wale kule kuna kioo kikubwa tu, anaangalia upande wake. Unaona wale kule wameshatoa nguo zao, na wewe ufanye nini? Za ndani kabisa. Uchi, akasema ubaki uchi kabisa. Akatoa ili aingie kule. Alivyomaliza kufanya wanaoyafanya hivyo kuabudu, wakapewa 500,000.
500,000 alivyopewa zote alimalizia kwenye pombe, kwenye nini, kwenye nini, zikaisha. Baada ya wiki zikaisha. Sasa akataka zingine. Ukishaingia mkataba wao ni wao tu, utafanikiwa tena kupata hela mahali pengine mpaka wasujudie wao. Akazimika tena atake zingine. Akarudi tena. Aliporudi safari hii akupata shida sana. Alifika tu anatoa viatu mara moja, anatoa nguo mara moja. Anaingia kwenye chumba kile kinachotakiwa akaabudu tena toka. Alifanywa mara tatu kupimwa akili. Wanasema wanampima akili. Baada ya muda kupimwa akili unapanda cheo, unapewa 700,000, baadaye milioni, baadaye unapewa sasa. Ukishaona umetii masharti yote yanayotakiwa, alipoambiwa akafanya, akafanya, hela zikiisha unakuwa una hela, inabidi tena urudi. Sasa mwisho alipoona amekubali kabisa na dhiki zinamwandama, akamwambia wakamleta mahali. Wakapiga na ushungi wao mahali fulani kwenye ukuta, ikatoka kioo. Akamwona mtoto wake yuko anacheka na mamake. Hehehe. Hehe, alikuwa amezaa tu karibuni. Hehe. Anasema choma hapa. Anasema mwanangu, sema choma, kwani mwanao yuko hapa? Wewe choma tu, hamna shida yote. Ni kutaka kudhihirisha kwamba sisi tunataka tukupe sasa magari na mamilioni. Unaanza kuyashika sasa. Akajisita sita, mwisho akagonga. Mwanae akafa. Akapewa gari, akapewa hela, lakini ameshaua, amesaini kwa mkono wake mwenyewe. Mtoto wake akafa, pewa hela, pewa magari. Mwisho mwanamke wake akakimbia kuondoka, alikaribika. Mwisho na hali yake ikawa mbaya kabisa, akawa mlevi, gari hazimsaidii, pombe hazimsaidii. Kumbe sio gari, ni majini tu. Kiliona gari zuri, lakini ni jini. Likawa siku moja akakuta gari linakula nyasi. Akasema sasa hii gari gani inakula nyasi? Na hatimaye ndio akaja kustuka. Huna namna, ukisha kwenda kwa mikataba is not advisable. Ni unakwenda moja kwa hairudi nyuma, unaenda mbele. There is a point of no return. Huwezi kurudi nyuma kabisa, ni mbele kwa mpaka hali yake ikawa mbaya. Sasa nimalize somo langu kwa kukueleza hivi. Mungu anapoingia mikataba na sisi anakuwa na goodwill, anakuwa na nia njema. Amen. Nia yake inakuwa. Kwa hiyo na sisi tukitaka kuona mafanikio kwenye kanisa, kwenye ulokole, lazima tusaini. Ndio maana kwa Mungu ni lazima kwanza utubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha. Usaini, kubaliane na Mungu kwamba mimi nikifanya hivi na mimi nitafanya hivi. Lazima mkubaliane na Mungu. Amen. Kwamba ukiniokoa, ukanibariki, mimi nitafanya hivi na hivi. Na Mungu anakuambia ukitaka nikubariki hivi na hivi, hakikisha unaacha dhambi. Amen. Acha ulevi, acha pombe, acha sigara, acha ukorofi, acha dini hizo, achana na mambo ya sanamu ili nikubariki. Ukitii sheria zangu ndipo mimi nita. Hawezi tu kaenda tunaomba, mtu anakuja tu hapa, naomba nibariki ba mchungaji, niombee, wakati bado ni mshirikina, wakati bado ni mlevi, wakati bado anapenda makeup, wakati bado ana mawigi ameyafungia ndani, wakati bado chumba chake kimejaa machupa chupa ya mikorogo, lakini anakuja tuniwekee mikono, niombee. Mimi siuzi maji hapa, na kufundisha Biblia. Usaini mkataba, uzione baraka za Bwana katika jina la Yesu. Usaini mkataba na Mungu wako. Amen. Ukubali kumtumikia ili na yeye akupe mtoto, akubariki. Tumikie Yesu, uache dhambi kabisa. Angalia Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 18. Labda kabla tujasoma hivyo, hebu tuangalie Kutoka 23. Kutoka 23 mstari wa 20 nitaanza. Tazama, mimi nimemtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mahali pale nilipokutengenezea. Jitunze mbele yake, muisikie sauti yake, wala msimtie kisirani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Lakini ukisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, Ndipo mimi nitakuwa adui wa adui zako na mtesi wa hao. Unaona eh? Kuna kitu kwanza ni lazima ukikubali hapa. Sijui kama unanielewa vizuri. Jitunze, mstari wa 22. Lakini ukisikiza, hebu tuseme wote, lakini ukisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Amen. Kumbe tukizitaka baraka tunaingia mkataba na Mungu. Amen. Kwamba tuisikie sauti yake, tuache dhambi, ndipo yeye awe adui wa mtesi wa watesi wako. Wale waliokoroga, wale waliokuletea maisha magumu, wale waliokufanya usizae, wale waliokufunga kizazi chako, wale waliokufanya usaini mikataba mibovu na shetani azidi kukutesa mpaka leo, ndipo Mungu atakuwa adui wa adui zako. Na hakuna mtu anaweza kuvunja maagano ya shetani kama hujaokoka. Ni Yesu peke yake ndio anaweza kuunlock vile vifungo vyote akakutoa, sio mtu mwingine, sio maji, sio sakramenti, sio kipaimara, ni damu ya Yesu. Ukikubali, ukatii, ukaisikia sauti yake, anasema yeye, sio mchungaji Robert, yeye ndio atakuwa adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Kwa hiyo mchungaji Robert, mimi ni kukupeleka tu kwa Mungu kama mganga wa kienyeji anavyokupeleka kwa wachawi na kwa mizimu. Amen. Mganga anakuunganisha na shetani, anakwambia sema tawile, sema tawile. Ukiendelea kusema tawile unakuta mnacheza namna hii. Shingo, mwisho unasikia mganga ameenda, ameacha kutoka kwenye hali ya kawaida, anakuja jini linaingia. Linakuambia mambo yako yote, lenyewe ndio linaona. Kuna kile, kuna kile, kuna kile, lete hizi, lete hizi. Baadaye mganga anarudi duniani. Alikuwa anasema nini? Nimeambiwa hivi. Alikuwa anakuambiaje? Hata mwenyewe hajui. Ni kweli? Kwa sababu anakuunganisha na shetani. Ukishakubali masharti ya mbuzi, ya ubani, ya vitu gani, unaungwa direct na shetani. Ndio anaweza kuua, ndio anaweza kumtuma jogoo amekatwa kichwa akaja kumpiga adui yako. Mtu mmoja anaenda kwa mganga akapewa jogoo, akaja jogoo hana kichwa, akagonga yule mtoto pale akafa. Lakini ilikuwa ni jini, sio jogoo. Jogoo anasingiziwa tu pale. Amen. Kwa hiyo na mimi ndugu zanguni, mimi ni mtumishi wa Mungu. Mungu amenipa neema ya kufanya hii kazi, si kwa akili zangu. Kwa hiyo mimi siponyi. Anayeponya ni nani? Ila nimepewa uwezo wa kukuunganisha na Mungu. Kwa hiyo hapa nilipo na kuunganisha na nani? Kwamba ukiisikia sauti ya Mungu kweli, ukaacha dhambi kweli, ukaokoka, ukaacha mambo ya dini, basi magonjwa yako yataisha kabisa. Amen. Lakini kama unakuja kuombewa tu urudi kwenye dhambi zako, utafanikiwa. Haleluya. Utafanikiwa, utaendelea kuteseka. Lakini ukiitii sauti ya Mungu, ukaokoka, ukaacha wizi wa zaka, ukawa unamtumikia Mungu, unamtolea Mungu, unafanya kazi za Mungu kwa uaminifu, kwa roho yako yote, ukatokana na roho za tamaa zinazokufanya ukose ibada Jumatano kwa sababu ya mapato yale, mapato yale ambayo utayaacha. Hata kama kuna corona kama hivi, eti watu wanakimbia hawaji kanisani, utaambukizwa corona. Corona itakukuta huko. Waliokufa huko Ulaya hawakuwa kanisani, walikuwa nyumbani. Makanisa yalipigwa marufuku, wakawa nyumbani. Walikuwa wanawasomba kutoka nyumbani na kuwapeleka makaburini. Corona ukikimbia kwenye nyumba ya Mungu, hapa kuna uzima. Huko nako kimbilia ukisema nikienda kwenye mkusanyiko nitapata corona, utaupata huko huko nyumbani, kwenye mkusanyiko wa kwenu ndiko corona itakapokujia hapo hapo. Biblia inasema unachoogopa ndicho Mungu atakachokukuletea huko. Jikabidhi mbele za Bwana. Pata nafasi uwe mtu wa imani. Kama namtumikia Mungu, magonjwa ya kimwili ya Kimisri hayana nafasi. Fata maelekezo yote madaktari, vaa barakoa, nawa, weka mambo yako sawa sawa, kula matunda yote unayotakiwa kula, meza chloroquine ukiwa umeugua. Wanasema huko inatibu. Naongea na watu hapa. Inatibu chloroquine. Wameshaelezea asilimia kadhaa, wengi huko Nigeria, huko Ghana wameivamia dukani, hakuna chloroquine. Huku bado zipo ziwaiwai zikae ndani.
Sasa sikiliza. Kwa hiyo ukisema unaogopa corona, corona itakukuta ndani. Yaani mambo ya ajabu sana. Mambo ya kifo hayakwepeki. Yaani kifo kinakukuta huko nje ya barabara kabisa, umefuata sheria zote. Wanakuulia huko. Na mtu anayevunja sheria huko katikati kabisa anavuka afi. Ya, magari yanampita huku na mengine huku afi. Wewe umekwepa huko, saa ikifika gari linakukuta huko. Ni kweli? Kwa hiyo tu ni watu wa imani. Kila mtu anaogopa kuja kanisani, anaogopa corona, utafia ndani, watakutoa ndani, safari ya kuelekea makaburini. Mimi ndio nakwambia. Huko Ulaya waliokufa wote wale hawakwenda kwenye makanisa. Walikaa ndani, walikuwa wanaenda wanasombwa tu. Hata leo humu ndani. Unasikia ujue imeenda kuchukua mtu wa corona ndani. Sio sehemu nyingine, sio kanisani. Kwa hiyo wale mnaojaribu kukwepa mnafanya nini? Hamjui Mungu kabisa wala mjui uweza wake. Niwaambieni, mkaribieni Mungu, kaa na Mungu vizuri. Acha wizi wa zaka. Yaani wizi wa zaka ndio unaleta mateso. Na Ibilisi anajua kwamba hawa watu wakipiga mkataba na Mungu watafanikiwa sana. Anajua ukikaa vizuri na Mungu kimkataba, maisha yako yatabadilika, uchumi wako utabadilika, lakini kiroho chako kitabadilika kabisa. Utakuwa mama wa nguvu Afrika, Tanzania, Dar es Salaam, Kanani, katika jina la Yesu. Utakuwa mama wa nguvu huko uliko Ulaya, Europe na sehemu zingine Amerika. Utakuwa ni mtu ambaye umejaa maneno ya Mungu, maneno ya imani. Usiwe kama mataifa. Mwenye masikio, kaa vizuri na Mungu, ingia mkataba na Mungu, mtumikie, endelea kufanya mapenzi yake, fanya kazi yake, toa vile ulicho nacho kidogo, gawana na Mungu. Mungu atakuhifadhi hai upite katika kipindi hiki cha corona katika jina la Yesu. Hapo ulipo, simama juu kwa miguu yako.